Yes, hello good people, this is your boy Batwai and we are here today. Ni vile mmekosa kuona Neta Live, but tuko na Tinaz hapa mwenyewe, pia ni content creator mkali sana. Unaweza join pale Tinash Family, wa support, to subscribe, you share, like and comment. Bado tuko kwa ile plot yenye nilionyesha wazee, bed sita ingine ngori sana, bed sita ingine imeenda shule. Ukiona hata view ya hii plot iko fine sana. Shule iko tu just there, international school inaitwa Rofin. Kwa wale wenye hawajafika hii mtaa, unaona tu Rofin ukiamka, which means anytime kama uko single, umeoa, uko na future pale, ukipeana msichana wa watu mimba, unajua mtoto wangu ni wa international. So guys, from the same plot nataka kuonyesha tu one bedroom pia yenye iko hapa kali sana, kali sana. Na the opposite hii pia ni nyumba I think is taken. Then ndio hii one bedroom hiyo, ukitoka kwa stairs pale Tinash pia ako area hii, ndio plot yao pia wako ndani ndani. So ndio hii mlango ya one bedroom, hii ndio mlango, cheki hiyo mlango. Alafu kuna kawindow hapa ya hiyo one bedroom. So tuingie wadau, ndio hii. Hii ni sitting room, iko na window ingine pia hapa. Unaona balcony, unaona kila kitu from where you are. Kuna curtain rods zile fiti sana. Unarudi tena ya mlango iko na curtain rods and switch, then mlango inalala hivyo kwa wall ya jikoni. Ndio hiyo kitchen, ndio hiyo kitchen, ndio hiyo kitchen. Unaona kitchen, ndio hiyo kitchen. Nao mtu wangu nikumbushe, hii ni 11,000 only na maji kwa 24/7, wifi ni 2000, ni 2000 peke yake, sorry. Ndio hii. Hii pia ni kitchen. Unaona tena balcony from kitchen, unaona ile shule Rofin from kitchen. Kuna curtain rod hapo noma. Ndio hiyo. Unaona wardrobe ziko tu fiti sana. Quality, quality, pesa, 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 pesa. Nyumba cheap sana. Unaharakisha, unaharakisha usikose kupata hizi nyumba. Usikose kupata hizi nyumba. Nyumba ni tamu sana. Ona tu worktop. Ona tu penye unaweka sufuria zako vizuri sana. Ona hata quality ya hii mbao ni quality sana. Then ndio hiyo switch yako vizuri hapo ya kuwasha jikoni ukishaingia. Then ukitoka jikoni ndio hiyo hapo penye unaweka ka TV yako kali, unaweka chair yako hapa, unaona TV view poa. Ukiangalia pale unaona corridor. Ukiingia hiyo corridor ndio hii place ya mita. Hii ni switch ya shower na ya nini. Hapa pia kuna ka switch, sijui ni ya nini but utajua tu ukiishi. Sijui tuanze na bathroom ama wapi, tuanze na bathroom. So hii ni corridor. Hii corridor iko na kioo na iko na kivent. Unacheki? Then ukipiga hivi ni kama unaingia bedroom, kuna opposite ni choo na bafu. Ndio hii. Ah, ni choo peke yake tu. Ni choo peke yake. Ni choo peke yake. Tutaangalia bafu iko wapi. Ni choo peke yake, tuende nalo. Hapa ni choo peke yake kwa haina shower. Hapa shower iko hapa nyuma. Ah, sorry guys, kumbe ni bigi, bigi hapa nyuma sana. Unajua mimi pia ni the first time naingia hapa. Nyumba ni 11,000 only. Yes. Kumbe hii kitu ni bigi, ni bigi bana. Ona, hii ni bafu, uko tu hapa. Uko tu hapa. Ona shower. Then choo ndio iko pale. So unaona? So unacheki then vent. Noma sana. Then unatoka hapo vizuri, unaangalia corridor, unaweza nao uangalie kwa kioo mkono yako vizuri. Then ndio hii unaingia bedroom. Bedroom guys. Ndio hii dirisha ya bedroom inaangalia na opposite na ya choo. Hivyo ukiona vizuri, then kuna rod vile safi, dirisha iko pana. Naona. Then hii ni wardrobe, ona tu mi mbao imenibamba tu sana, mbao wameunda nazo hizi wardrobe zimenijaza tu sana. Ni mbao si ya mchezo, si ya mchezo. Hope you can see it well guys. Hope you can see it well. Si mbao ya mchezo, hii quality ni deadly sana. Hii quality ni deadly sana. Then kuna ka drawers mbili sana safi sana. Nyumba ni 11,000 only na ni nyumba safi kabisa, nyumba fiti, nyumba kabisa. Stima ni token, maji ni mita 150. Yes, ndio hii nyumba. Ona kanyumba. Ona nyumba, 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 ona nyumba. Hii ni bedsitter ingine tamu sana, kuna sink. Unaingia tu hivi kuna sink. Hii ndio mlango. Hii ndio apartment. Yeah. Unaingia iko kali sana, then switch ndio hizo za bathroom na shower.
Hivyo ndio mlango iko hapo, ni kitchen yako kutoka hapo. Ukifungua mlango unaweka tu curtain yako fiti hiyo, unaingia bathroom very spacious na choo ndani. Ndio hiyo, water ni 24/7, vitu ziko sawa. Shower ndio hiyo, fiti sana, light, ona tu vile iko fine kabisa. Ona tu door iko very nice na sink hapo nyuma, kioo pale pia unajiangalia tu after hiyo, penye unaweza hang towel pia iko hapo, shop this shower tap, then tap normal, then this one is for tissue, then this one is the toilet. So ukitoka hapo hivyo unaingia penye sasa wewe unajipanga vile unataka. Mostly unaweza weka kitanda hapa, unaweza weka kitanda hapa ukitumia hiyo wardrobe. Nyumba yako wewe ndio unajua vile utapanga. Hii ndio light, then kuna ka window ka ventilation window na place ya curtain vizuri sana, unaweza angalia jirani hapo, maybe akipika omena. Sasa hapo ndio place yenye unaweka TV, wifi, kila kitu, na hiyo ndio place yako ya mita. So the whole of the house is this one. The whole of the house is this one. The whole of the house is this one, my friends. One bed sitter ingine deadly sana. Yeah. At the cost over 7,000 shillings in Utawala Mihango. Yes, nyumba bado ziko mingi sana. Nyumba bado ziko mingi sana. Thank you so much for watching. Yes guys, mmeona, mmejionea. Nilisema nitakuwa nawapeleka, mnajionea, mnaona hizi vitu. Leo hatujatembea na Aneta, ako busy doing something, ako live. Na guys, remember to subscribe to our YouTube channel because we are the Omollo family. We bring you everything about the house. Usiboeke, ukitaka plot, ukitaka nyumba, sisi connect na sisi. We are in Utawala Mihango. Peace.